La Mungu linasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, sema lazima ling'olewe.
Wakati nafika hapa nilikuja ninachechemea, siwezi kusimama dakika 2, wala siwezi kutembea, wala siwezi kucheza sifa kama ninavyocheza kama nilivyocheza leo. Tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2022 mume wangu alipata ajali akavunjika mguu, akalala chini.
Ndio.
Mimi ndo nikawa baba na nikawa mama, na nina familia ya watoto watano. Tarehe 20 mwezi wa saba bado baba hajapona, na mimi tarehe 20 mwezi wa saba nikapata ajali, nikapasuka kichwa na miguu. Nikaendelea hivyo hivyo. Namshukuru mama yangu, Mama Eliza, ndiye aliyeniongoza njia kunileta mahali hapa. Niliteseka, nimuimbia Mungu, lakini hakika tumepona.
Ndio.
Mume wangu yuko vizuri. Mtoto wangu wa kwanza alimaliza mwaka jana form 4. Matokeo yalipotoka akaja ameshinda, na alishinda vizuri, alipata wanu ya 16.
Wow.
Nasubiria posti. Yes. Wakati nakuja hapa namwambia Mungu, hali yangu ya uchumi unaiona. Posti zikija kutoka kati ya Ugambwa na Umwani, hizo shule mbili, angalau waende shule moja. Mungu amejibu maombi yangu, mwanangu anaenda Umwani.